Kitabu cha WAEBRANIA mlango wa 6. Kichwa cha somo la leo kinasema kukua kiroho na thawabu za kumtumikia Bwana. Ukuaji wa kiroho na thawabu za kumtumikia Bwana. Tumekwisha kusomewa mlango wa 6 wa kitabu cha WAEBRANIA. Mistari tumeiona jumla iko 20, ni mingi. Lakini yote tutaihubiri leo. Mlango wa 6 ni mwendelezo wa mlango wa 5 ulikoishia. Unajua kuna milango kwenye Biblia unakuta mmoja na mwingine somo linabadilika kabisa. Lakini hii miwili imeungana. Mlango wa 5 alimalizia, sina muda wa kurejea pale kwa sababu mistari mingi, lakini kukumbusha tu. Alikuwa anaongelea habari za Wakristo ambao walitakiwa wawe walimu lakini bado ni wanafunzi. Na sio wanafunzi wa kawaida tu, ni kama chekechea ambao bado wanahitaji kunyweshwa maziwa. Na akasema muda mwingi ulishapita, kama ni kubadilika mtakiwa mshabadilika. Haya yameandikwa kwenye Biblia, huwezi kuacha kuyasema. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anakuongelea mlango wa 5 mwishoni, ambao nao ulikuwa mwendelezo wa mambo mengine ya kabla hapo. Alikuwa anatuonyesha ukamilifu wa ukuhani wa Yesu Kristo. Na akawa anasema ni ukuhani wa kifalme na nini. Lakini akabadilisha somo kidogo mwishoni, nafikiri kuanzia mstari wa 12, sina muda wa kwenda huko, wa mlango wa 5, akaanza kuongelea jinsi na ilikuwa imetokana na habari za mtu anaitwa Melkisedeki ambaye tumeona mlango wa 7 wiki ijayo kwa undani. Akasema nilikuwa na mambo mengi ya kuambia kwa habari za Yesu Kristo au Melkisedeki kama Yesu Kristo aliyetokea kwenye Agano la Kale. Lakini mna ugumu wa masikio yenu ya kusikia, hamsikii vizuri, yani hamna tabia ya kusikiliza. Kwa hiyo hata nikiongea naona kama vile napoteza muda. Kwa hiyo inabidi nirudi nyuma nianze kuambia vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo alikuwa hawasifii. Mwambie alikuwa hatusifii na sisi. Hiyo kweli ndio hali ilivyo. Lakini kwa sababu wale tayari walisha kosea, sisi tuna nafasi ya kutengeneza. Tuna nafasi ya kutengeneza, hatuna? Tunayo, tuna nafasi ya kuzibua masikio. Zaburi mlango wa 50 wa kitabu cha Isaya anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wao waliofundishwa. Ameisugua sana ulimi wangu niweze kuwapa kuwafundisha watu. Amesugua sana masikio yangu niweze kusikia. Tuombe sana ndugu wa Kristo mnaotusikia wengine kutokea mbali na sisi tuko hapa. Kuwa na masikio yaliyo sharp kusikia maneno ya Mungu. Kwanza maneno ya Mungu hatuyasikilizi kwa kipindi kirefu. Unaweza kukuta ndani ya wiki nzima labda unaenda kanisani mara mbili. Na uhitaji kuzidisha mara mbili. Kama ukienda sana mara moja moja inaweza kufika mara tatu. Lakini muda mwingine unakuwa unaenda mambo mengine unaigo. Kwa sababu Mungu anataka pia tupambane na dunia kwa bidii kweli kweli. Na huwezi ukajitetea mbele za Mungu akasema nilikuwa busy mambo ya Mungu sasa kanisani ya duniani siko effective, sifanye vizuri. Mungu anasema hapana. Hayo nayo nataka wewe. Ndio sana nasema siku sita za fanya kazi, siku ya saba ndio sabato ya Bwana. Sasa hivi tuna sabato katika Yesu Kristo, lakini habari ya kuwa na siku ya ibada iko pale pale. Kwa hiyo unaona kwamba anatutaka tuifanye vyote. Tukamilike kimwili. Watoto mnaosoma msome. Muwe mifano halisi. Muwe na ujuzi, muwe na ufahamu, muweze kufanya vitu, muweze kuzalisha, anasema muweze mkafanye kazi. Sehemu nyingine kwenye Waefeso anasema mfanye kazi ili kusudi muweze kupata kuwa na kitu cha kumpa muhitaji. Msije mkawa ni wale wa Kristo wote hamna cha mnaangaliana. Anasema vyote viende sambamba. Jumatatu amka piga mzigo. Wakati mwingine sahau kabisa na ile Biblia alafu jioni irudie. Kwa hiyo Mungu anataka tukamiliki mwilini na rohoni vile vile. Sasa anawashangaa wale wa Kristo. Anawashangaa wale wa Kristo. Leo tutaona hoja tatu. Nijaribu kidogo kutoa layout au ufupisho wa mlango wa 6 ili kusudi kidogo tuweze unajua unaposoma kitu kiwa umekiweka kwenye mpangilio kinaeleweka zaidi kuliko kwenda tu hapa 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 hapa. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mstari mitatu ya kwanza tutaona hoja inayosema kuacha mafundisho ya kwanza. Yaani kukua na kusonga mbele kutoka kwenye hatua ya kujifunza vitu vya msingi msingi na kwenda kwenye vitu vya ndani zaidi.
Na ya pili inayoanzia hoja ya pili ndogo inasema matokeo ya kushika kweli lakini mtu asiokoke. Yaani mtu anajua kweli, anasoma Biblia, anacheza nayo, unakuta na Biblia kabisa, ana kanisa anaenda muda mrefu lakini unakuta labda hana wokovu. Au hata kama hana wokovu, hakui. Tutakuja kuona kuna sehemu ngumu kidogo, ni miongoni mwa maeneo magumu kwenye Biblia. Watu wanaosoma doctrine za Biblia, misingi ya imani yetu, hilo ni eneo ambalo linaweza kuviumbisha mtu lakini haliumbishi kiukweli kwa mtu ambaye yuko makini. Kwa hiyo tunaona matokeo ya kutokukua ambayo ni mwendelezo wa haya ya kwanza. Haya kwanza anasema tunatakiwa tuache kushughulika na vitu. Yaani kama mtoto aanze kusoma a e e i o mpaka anafika la 5. Anaenda kusoma kweli taitwa anasoma lakini kweli anasoma. Halafu hoja huo ni mstari wa 4 mpaka wa 8. Na mstari wa 9 mpaka mwisho wa mlango mstari wa 20 ni thawabu za utumishi. Yaani thawabu sasa za kushikana na Yesu na kukua sambamba na neno lake na maelekezo yake. Yaani kukulia Ukristo wetu, na Ukristo wetu unatakiwa utoke kuwa Ukristo wa maneno na kufikiria uwe wa vitendo zaidi. Of course wokovu wetu uko pale pale, ni ule ule, ni wa neno na kuamini bila matendo kabisa. Na wokovu hauhusishwi na matendo. Uweze kusema ninataka kuongeza matendo mazuri, Mungu anasema hapana. Kama ni matendo basi sio imani. Pambana na matendo na hutayaweza. Na kama ni imani basi usiweke matendo vile vile. Lakini maisha yetu hayaishi kuokoka tu. Kuokoka ni lengo moja tu la siku ya moja tukanyage mbinguni. Lakini baada ya wokovu tuna maisha ya kukanyaga duniani hapa. Sasa haya maisha ya duniani ndiyo kukulia wokovu ambaye anasema kuna thawabu zake za hapa duniani na za huko tuendako. Yale mambo tunayotenda baada ya kuwa tumeokoka yale. Ule ukamilifu ule kumlingana Mungu kule. Ule upendo, ile uvumilivu, ule rehema tunazowafanyia watu wote. Anakuambia hivyo vitu. Kule kujitoa. Kile kikombe cha maji ya baridi tunachowapa watu wenye uhitaji hasa kwa jina la Yesu Kristo. Hasa ndio ninasema. Lakini hata wa nje wote wale. Hivyo vyote vinatupa thawabu hapa duniani, vinatupa mambo mengi mengi tunasema. Alafu vingine Biblia inasema tunakuta kopi yake kule mbinguni. Anasema jiwekeni hazina huko juu ambako nondo haingii na wezi hawavunji. Nani anasikia maneno? Ndicho anachotuambia kwenye haya maeneo matatu ya mlango wa 6 wa kitabu cha Waebrania. Ni mlango mwepesi kidogo japo una doctrine ngumu lakini ngoja kuna milango inakuja huko mpaka najiuliza nitaipitaje. Mlango wa 7, mlango wa 8, hiyo yote. Hasa mlango wa 10. Na wa 9 na wa 10. Hem tuende sasa katika vile vipengele. Hoja ya kwanza ndio inasema kuacha mafundisho ya kwanza. Yaani kumalizana na mambo ya kusoma na kuandika ukaanza sasa kujifunza na milinganyo na algebra na hesabu nyingine za kwenda mbele zaidi. Tuanze na ule mstari. Labda kabla ya kwenda pale nijaribu kidogo kujenga msingi wa hoja au msingi wa hoja, yes. Leo hii ukienda wewe niambie, ukienda kwenye makanisa ya Wakristo kweli kabisa ni kama hakuna kitu kipya wanachojifunza. Kweli kabisa. Unakuta wanachezea mle mle ni baraka. Unaweza kukuta kwenye kanisa la watu wakafika siku hiyo wasiguse mambo yanaitwa baraka. Baraka. Uponyaji yaani imeshakuwa ni kama kanuni kwamba tunaenda tunacheza tukimaliza kucheza njoni na unakuta mtu yule yule ana mwaka wa 10 bado ndiye anayepigwa ngwara. Huyo mtu alishakuwa baada ya miaka 10 kweli? Hapana. Maombi tena maombi yenyewe sio ya kibiblia, ni ya kubwatuka. Ba. Tunaenda kutangaza maombi, maombi ya mkesha. Ba. Vitu vile vile unakuta mwaka jana walikuwa kwenye hivyo. Mwaka juzi walikuwa kwenye hivyo. Mwaka wa nyuma, yani hawaondoki hapo. Unasema hapana, tunataka tuhame, twende mbele zaidi.
Na wala sio hayo masomo yenyewe ya msingi. Masomo ya msingi anayasema, lakini anasema hataki kubaki humo. Kunena kwa lugha. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, anasema kunena kwa lugha ni alama ya watu, ni ishara kwa watu wasioamini. Yaani ukishaingia kwenye kanisa ukasikia kunena kwa lugha ndo kunaongoza mchungaji kwa shaka shaka shaka, anakuambia ni kusanyiko la wasioamini, ndio maana yake. Kwa sababu ndo Biblia inasema hiyo. Sasa watu wasioamini wamekuwa nini? Wameongezeka nini? Kimo kiko wapi? Na mstari wa 5 anasema amini hoja nyingine au vitu kama namna Mungu anaenda kukushindia maadui zako. Kwa nini usiwafundishe watu namna ya kutokutengeneza maadui kabla hujajifunza kuna namna ya kushindana nao? Kipi kizuri? Kuzuia ugonjwa au kushindana na ugonjwa? Wafundishe Wakristo wako namna ya kuenenda kiasi kwamba hawatengenezi maadui. Wafundishe kukata mdomo. Pa, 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 pa. Waambie kwamba mdomo ndio unazaa maadui. Wafundishe kutokuwa na kiburi. Kiburi ndio kinazaa uadui. Vitu kama hivyo. Mungu anasema sasa hayo ambayo wanacheza nayo kila itwapo leo inatakiwa tuyaache sasa, tumalizane nayo, tusonge mbele, vinginevyo tunacheza humo humo. Sasa huwezi ukasikia Wakristo wamekuwa, hebu niambie makanisa gani wanaongelea, labda wako kwenye kitabu kama cha Ufunuo wanafafanua hatua za ishara na dalili za kurudi kwa Yesu Kristo, habari za mpinga Kristo. Huwezi ukasikia watu wanashughulika nazo, lakini ukiangalia kwenye Biblia zimejaa humo. Yesu Kristo ndiye alifundisha mlango wa 24 wote wa kitabu cha Mathayo, mlango wa 21 wote wa kitabu cha Luka, mlango wa 13 wote wa kitabu cha Marko, kitabu chote cha Ufunuo. Vitabu vya Tesalonike wa kwanza na wa pili sehemu nyingi tu. Vitu kama hivyo husikii vinaongelewa. Mambo ya malezi ya watoto. Na wakikosea wakakwambia kwamba wanaongelea habari za malezi ya watoto ni namna ya kuwaharibu badala ya kuwajenga. Hawasemi sambamba na Biblia. Makanisa. Kwa hiyo Mungu anasema tutoke huko. Huko ambako hatukui tunazunguka humo, tuanze sasa tuendelee na mafundisho makubwa ya kutuimarisha. Sehemu nyingine anasema ya kutufanya tuote mizizi chini na kutoa matunda juu. Ukiona mtu uliotoa matunda, si unajua kwamba tayari kuna mizizi chini. Utajua tu, uhitaji kwenda kuchimba sema hivi hebu tuchukulie hata kama kuna muhogo, ukaona muhogo tayari, si unajua muhogo unaweza kuwa kuna vimatunda fulani viko kama vinani hivi. Viko mviringo mviringo, si ndio? Ukishaviona utahisi kwamba chini hakuna miogo. Anasema lazima tuwe wale Wakristo ambao juu tunazalisha matunda, chini tumesimika mizizi. Na majani. Sio wale Kristo unaona mizizi haipo, automatically na matunda hayapo. Waebrania 6:1 anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Mafundisho ya kwanza nini? Ni pale kwenye utangulizi. Fundisho la kwanza kabisa tunapopeleka injili kwa watu, kwenye majumba ya watu, au tunapokutana na mtu mpya kwenye imani. Fundisho la kwanza ni habari ya wokovu, kumwamini Bwana Yesu Kristo na kumkiri kwake. Na baada ya hapo kumbatiza. Baada ya hapo na kumfundisha sasa mpaka afike sehemu fulani na yeye aweze kuwafanyia wengine kama alivyofanyiwa. Kuwafanyia wengine kama alivyofanyiwa. Mafundisho ya kwanza ya Kristo, na tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Utimilifu ndo ukuaji. Ndio ukuaji, ndo kufikia lengo. Lengo sio kusudi tuanze tuendelee kujifunza kusoma na kuandika. Tuweze kupata elimu inayotenda kazi. Inaweza kuzalisha vitu, labda viwandani, inaweza kufundisha wanafunzi watoto wengine pia, labda ni mwalimu na nini. Tusiishie katika kuwa Hapana. Anasema ili tufikirie utimilifu, wewe ulize, Wakristo anakaa kanisani miaka mingi.
Anafikiria utimilifu kiasi kwamba anaweza na yeye akampa mtu mwingine injili ikamuokoa kweli. Baki hivyo. Lakini angalau basi yeye mwenyewe aweze kuwa imara kusimama. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kushindwa kuwapa watu injili sio kwa sababu huwezi, ni kwa sababu watu hawako tayari kuisikia. Hilo nalo ni shida. Sio dogo tena. Basi kama hawasikii basi wewe simama thabiti. Anasema tusiweke misingi tena ya kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Vitu vile amevitaja. Anasema tusiwe wale wa Kristo ambao tunacheza na habari za wokovu. Wokovu ni kutubu, kuzitubia kazi, sio kugeuka, kutoka kuamini vitu visivyokuwa na uhai na kuweka imani katika nini? Na sehemu ya pili anasema zisizo na uhai yani tusikae kwenye kuzitubia kazi zisizo na uhai, yani kutoka kwenye kuziamini hizo na kuweka imani katika Mungu. Ni vitu vimeshikana. Na huo ndio wokovu. Wokovu kiuhalisia ni kutubu ukageuka ukatoka. Sehemu nyingine kwenye Marko 1:15 anasema Yesu aliwatuma wanafunzi wake akasema nendeni mkahubiri watu mkiwaambia kwamba tubuni mkaiamini Injili. Geukeni, yani acheni kuamini kutokuamini Injili au kuamini vitu vingine. Acheni kuamini vimisaraba misaraba na virozari rozari vile vilivyotengenezwa na wanadamu na vitu ambavyo haviko kwenye Biblia vingine si hivi Maria Maria hivyo. Viacheni mgeuke mweke imani katika Yesu Kristo pekee. Ndicho anachowaambia. Anasema huko tutoke sasa, tusikawe humo muda wote. Kwa sababu tukaa humo tutakuwa ni hatuzalishi kitu. Anaendelea. Kwa hiyo anasema hivyo ndio vitu, ndio mafundisho ya kwanza sio taka ya tudumu humo. Na huku mbele atasema mstari wa 3 nadhani anasema lakini hata hayo tutayagusa. Sio kusema kwamba ni kama sasa hivi nafundisha somo la wokovu upya. Lazima mara moja moja ukae fanye nini? Ukae unagusa ile misingi, unapalilia ile misingi. Mtu unapohamia sehemu, unaweza kuhamia sehemu ambapo kuna vichaka vichaka, kuna tutaanza na kupalilia sana. Unapalilia, unafanya nini na nini. Baadaye vichaka vinaondoka. Lakini utaacha kabisa kwamba nishamaliza vichaka miaka 5 iliyopita hakuna kichaka tena. So utaendelea mara moja moja unapita unatoa magugu, si ndio? Ndivyo tunavyofanya. Yaani tusikae humo kwamba tunakaa na vichaka tunashughulika na, lakini mara moja moja unaenda unarudi unarejea. Ndicho anachokisema kwenye mstari unaofuata mbele kidogo. Na mstari wa pili anasema na wa mafundisho ya mabatizo. Kwa sababu baada ya wokovu hatua inayofuata nini? Ubatizo. Na hapa haongelei ule ubatizo wa kumiminia, wa kunyunyizia, anaongelea ubatizo wa kweli kibiblia. Na ubatizo una maana nyingi sana. Kuna amesema mabatizo yako aina tatu. Kuna ubatizo wa maji ambao unafata imani ya kuamini katika Yesu Kristo, ambao manake haumhusu mtoto mchanga. Kwa sababu mtoto mchanga ana imani gani? Mtoto mchanga hana hukumu kwa sababu hajui jema na baya, lakini vile vile hana imani. Kwa hiyo huwezi kumbatiza mtu ambaye hajaamini. Kwa sababu anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 37 ambao karibu unafutwa kwenye baadhi ya Biblia umeshaondolewa. Mtu yule toasha akamwambia Filipo asema hivi ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Yaani tayari umeshanihubiri sasa kwa nini usinibatize? Filipo akasema iwapo ukiamini kwa moyo wako wote. Ukishaamini kwa moyo wako wote twende nikubatize hata sasa. Na akasema namwamini Yesu Kristo maana kwa maana alikuwa anajua alichokiamini. Akasema basi kwa vile umeshaamini, wakaenda wakafika kwenye kito cha maji akamuingiza humo akambatiza. Kimaanisha kwamba ubatizo ni hatua ya pili. Naye anasema baada ya kutubia kutoka kwenye kuamini vitu visivyo na uhai, visivyo na wokovu, visivyo na Mungu, ambavyo watu wameweka kwenye nafasi ya Mungu, wamefanya objects of worship, vifaa vya ibada, na kuviacha hivyo tukamwamini Yesu Kristo na imani yake na neno lake. Anasema hayo nayo tuyaache, tuache pia na mafundisho ya ubatizo. Tusibaki kwenye mambo ya mabatizo. Kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa roho ambao ni kule kujazwa roho. Kubatizwa ni kule Unafunikwa na kitu, maji yanakujaa, roho wa Mungu anakujaa, unaanza kunena kwa ujasiri, unaanza kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri. Anasema huko nako sio huko nako tunataka tuzidi, twende mbele zaidi. Na mara nyingi hapa alikuwa anaongelea mabatizo ya maji ambayo ni ya kichanga, ya watoto wachanga. Watoto wachanga simaanishi watoto wachanga kiumri, watoto wachanga kiimani, kiroho. Waliotoka kuamini sasa. Hatua inayofuata ni kuwabatiza. Anasema of course tukaona na ubatizo pia nimeugusa tu, haukutajwa hapa. Ubatizo wa moto. Yesu alisema anasema na Yohana Batiza anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini kuna batizo nyingine mbili zipo nyuma zinakuja, atakayezileta ni mwenyewe. Atabatiza kwa roho na kwa moto. Na zote hizo ni batizo, lakini moja inakuja baadaye. Wewe anasema hata hizo zote kimsingi mimi naamini anaongelea huu wa maji ambao ni wa kitoto zaidi, kiroho, wa kichanga kiroho. Lakini na huu mwingine ni aina ya ubatizo, ni nyongeza tu ya mafunzo. Anaendelea anasema na kwa mafundisho ya mabatizo mstari wa pili na kuwekea mikono. Mara nyingi unapoingia kwenye kanisa ukaona watu wameenda mbele wameenda kuwekewa mikono, unaweza kuniambia ni Wakristo waliokomaa hao? Wakristo lege lege lele mama. Na kimsingi ukichunguza wanaangukia kwenye kundi linalofuata kwenye mistari ya 4 huko mbele, Wakristo ambao hawazai, yani tuseme ni kama walio wenye kuzama miiba. Yaani Wakristo waliodumaa au Wakristo feki. Wewe yule Mkristo anasikia yuko kwa nabii anafanywa hivi anafanya hivi, usimuite Mkristo yule. Kweli kabisa. Ni Mkristo wa jina lakini sio Mkristo wa kiroho. Huku nyuma anamsema. Neno la Mungu linajua kinachoendelea. Lazima lijipange, lituambie kila kitu, haliachi kitu. Anasema kila jiwe litafunuliwa. Anasema na mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono. Hiyo ni hatua ya utotoni. Uchanga wa kiroho. Anaenda anasema na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Mara nyingi vitu vinavyokuja na wokovu na ubatizo wake ni habari ya kwamba lengo letu ni kufufuliwa katika wafu, kwa sababu ya tumefufuliwa, tunafufuliwa kwa sababu tunaamini Yesu Kristo atakapokuja atatufufua. Ndio end point. Sio tuokolewe, tuokolewe alafu iweje. Of course tuweze kufanya kazi yake, lakini msingi mkubwa ni tuweze kupata ufufuo wa kwanza ule ambao ni umeshikana na huu wokovu, umeshikana na huu ubatizo, alafu anasema na ufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Na kutukumbusha kwamba wakati hawa wanafufuliwa katika Yesu Kristo, hao waliobaki watasimama katika hukumu. Hivyo vyote ni mafunzo kwa Wakristo, ni vitu vizito kwao, lakini Biblia inasema hivi ni vitu vya msingi tu. Sio kukua. Yaani unaona sasa kwamba tumeenda mbali kiasi gani, kwamba mambo ambayo Biblia yenyewe inahitaji inaita mambo ya kitoto, mambo ya Wakristo wanaokunywa maziwa ambao hawakui. Kwa Wakristo kwao bado ni mambo makubwa kwao, hawayaelewi. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo ndicho anachoongelea kwenye mistari mitatu ya kwanza. Anatuambia kwamba lazima tukue. Na anaendelea mstari wa tatu anasema na hayo tutayafanya Mungu akitujalia. Anasema hayo mambo sio kusema kwamba tumeacha kabisa. Kama tutakuwa tunafanya rejea. Nakwambia ni vizuri kufanya rejea. Na hata mtu okay, sio kama nafundisha chanjo, lakini unaweza ukachanjwa baada ya muda mfupi au baada ya muda mrefu ukatakiwa kufanya kitu kinaitwa booster. Kule kurudia ili kusudi uweze kuimarisha ile chanjo ya kwanza. Ile somo la kwanza lisije likalegea legea, kwa sababu shetani huwezi kujua ana mbinu gani. Kwa anasema huko nako tutakuwa tunarudi mara moja moja, lakini lisiwe fundisho letu kuu. Tusogee tuende kwenye mambo makubwa zaidi. Tuweze kujua kusoma majira na nyakati, Kristo anakuja lini. Kuna somo nimeshaliandaa liko tayari. Kwa sababu tunaingia kwenye siku za Christmas, nitaweza kulifundisha. Nitakuwa nafundisha masomo yanayohusu Christmas na mwaka mpya. Lakini kuna somo linalosema hatari ya kutarajia kurudi kwa Yesu Kristo mara. Inaitwa pre-tribulation rapture. Watu wanakuambia Yesu Kristo saa yoyote anaweza kaingia. Haina ni somo linalomtia Mkristo kuwa katika hatari ya kumpokea mpinga Kristo. Hasa yule Mkristo ambaye ni wa jina hajawahi kuokolewa. Yule aliyeokolewa ataua, anaweza kuwa na mpinga Kristo lakini hata muamini kwa sababu Biblia inasema hawezi Anasema atakuwa na miujiza mingi ya kuweza hata kuwapotosha wateule kama ingewezekana. Lakini Biblia inasema haitawezekana. Kama mtu ameshakuwa mteule wa Yesu Kristo atadanganywa, lakini hawezi akamwabudu. Sasa hivyo vitu kwa sababu kabla ya kuja Kristo lazima aje mpinga Kristo. Sasa unatokaje? Nimehamia kwenye hilo somo, mnisamee. Unatokaje sasa ukaanza kuwahubiri watu kwamba Yesu Kristo anaweza akaingia muda wote wakati mpinga Kristo mwenyewe hajaja? Na mpinga Kristo atakuja anafanana na Kristo. Kwa lugha nyingine, kama watu wanadhani Kristo anaelekea kuja, saa yote anaweza kaja. Alafu akatia timu mpinga Kristo, watampokea kwa sababu atakuja kama kopi yake. Ni hatari kubwa. Na dunia itampokea. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanatakiwa kukulia wokovu, kuthibitika kwa imara na kushindana na madanganyo ya yule mwovu, kwa sababu mbinu zake ni nyingi. Nani yuko pamoja na mimi? Kwenye tunaona hoja ya pili nasema matokeo ya kusikia neno mtu asiokoke au asikue basi. Ni mchanganyiko wa makundi mawili. Ngoja niwaambie hapa mistari inayofuata inaongelea makundi mawili ya kukaa kusikia habari za Yesu Kristo ama kanisani ama tu kwenye nchi ambapo Kristo unatajwa. Hivi ngoja nikuulize, ni mtu gani Tanzania ambaye hajawahi kusikia kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi? Hayupo, si ndio? Tanzania labda watoto wachanga, tuchukulie mtu mwenye akili za utimamu kabisa, yupo. Lakini ni wangapi basi wameokoka? Wachache, si ndio? Anakuambia sasa kile kitendo cha kukaa, na sio Tanzania, dunia nzima, unakaa kwenye nuru hiyo ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu anapita duniani anawashtua watu. Anasema atakapokuja Roho Mtakatifu will convict. Yani ni kama atawaambia nyie watu mko pabaya. Muamini Bwana Yesu ndugu zangu. Na leo hii watu wanakuwa convicted, anasema atawahukumu kitu kama hiyo. Yohana 16. Sina muda wa kwenda huko. Siwezi kuhubiri kila kitu ndani ya somo moja. Lakini watu kama unaishi Tanzania, hii ni nchi ambapo Ukristo upo wa kutosha. Imani, wokovu unaongelewa, lakini watu wengi wanapishana nao kama anaenda sokoni. Unaenda huku yanaenda. Sema sasa hilo kundi hilo na hasa lile linaloenda sasa kanisani, hasa hili linalokaa kwenye kanisa linaloitwa la wokovu. Sema hilo ndio liko kwenye hatari. Na naliongelea kwenye hoja inayosema matokeo ya kusikia neno ama usiokoke ama usikue. Vyote matokeo yake ni mabaya. Ila matokeo moja katika haya mawili, moja ni baya kuliko jingine. Ukisikia neno ukaokoka alafu usikue, huna shida kubwa sana kwa sababu utapigika hapa duniani. Unapoona warokole wengi wamepigika ni kwa sababu kweli wengine wameokoka. Wameokoka lakini hawana zana za wokovu. Kwa sababu ukishaokoka umetangaza vita na shetani. Sasa unatangaza vita na shetani, huna silaha. Huna chochote. Hata umuulize Mkristo silaha zako ni nini? Anakuambia ni maombi. Hajui kingine chochote kile. Unapigika. Kwa hiyo hilo kundi ni hatari, liko kwenye hatari la kupigika duniani, lakini kuna kundi baya zaidi lile ambalo linasikia likakataa wokovu. Haya makanisa makubwa makubwa ambayo hayana wokovu. Wanasikia bali Biblia wanayo, wanaipata pata vipande pande, wanachukua kipande kipande na nini, wanakataa wokovu. Anasema sasa hao wanafikia hatua ya kukataliwa kabisa. Wote hawako kwenye hali nzuri. Aliyo kwenye hali nzuri ni yule aliyesikia akaamini. Baada ya kuamini akapokea kwa uelekevu, akazaa 70, akazaa 60, 100, 80, akazaa mbegu. Lakini huyu aliyeota kwenye magugu, kwenye miiba, huyo aliyekaa kwenye mwamba hana faida yote. Hakuna maisha kwenye mwamba ni mabaya. Labda uone mwamba Yesu Kristo ambaye ndio imara. Mstari wa 4 anasema kwa maana leo hili somo linaweza ikanisumbua kulimaliza. So unashindwa kusonga mbele kwa ni msingi mkubwa sana nipo Wakristo walipokwama na wasio wa Kristo. Kisikia nimesema Wakristo walipokwama, unajua hao ndo angalau yani wana nafuu, hawa nyuma ndo kabisa wamepotea. Mstari wa 4 anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, hilo walishasikia neno la Mungu. Walishasikia habari za wokovu wa Yesu Kristo. Wanajua Mwokozi ni nani, alizaliwa wapi, mwaka gani na atarudi lini. Wanajua kabisa. Leo watu wote dunia nzima inategemea kurudi kwa Yesu Kristo. Ukimuuliza okay, anarudi Yesu Kristo kufanya nini? I don't care, sijali.
Lakini anajua, mwambie sasa huyu mtu yuko kwenye hatari. Hata kwenye mambo ya haki, mambo ya kimahakama, ukionekana ulikuwa unajua jambo alafu kafanya kinyume, kesi yako inakuwa kubwa sana. Kuna kuua kwa kukusudia. Unajua kabisa uko unaenda kuua, kuna kuua bila kukusudia, adhabu zake hazilingani. Nani amesikia maneno? Kwa hiyo anakuambia hawa watu wanajua lakini wanachezea. Anasema mstari wa 4 anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni. Naweza kusema hao ni watu walioko makanisani hao. Na hata walioko nje ya makanisa, lakini mtu anaweza kawa yuko kanisani lakini anaweza kaona hata mahubiri kwenye TV. Na tena lugha inayoongelewa ni Kiswahili. Mtu anaweza sielewe mahubiri ya Kiislamu kwa sababu unakuta anaongea kwa Kiarabu. La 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 la. Uwezo kuhukumiwa kwa hiyo. Kwa hiyo by the way sio mahubiri ya kweli. Lakini hata kama angekuwa ya kweli kwa Kiarabu hakuna atakaye kukua. Unaweza kusema mimi waliongea lugha nisiyoelewa. Wewe unaweza kusema kwamba nilikuwa simjui Kristo wakati alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiswahili. Hii lugha ambayo unatumia umbea kabisa kusingizia watu. Unaijua kama nini? Anasema huwezi kujitetea hiyo. Anasema anasema wameshapata kipawa cha Mungu na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu ni kule neno la Mungu kukuingia. Kujua kabisa. Mara nyingi hapa tuko kwenye hatua tofauti. Wengine wako kanisani wanavipata vya kutosha. Wengine wako nje ya kanisa wanavipata lakini kiasi chake. Na mara nyingi dunia nzima inaingia humo kwa hatua tofauti. Na ndio sababu wengine hawalingani adhabu zao. Anasema na kulionja neno la zuri la Mungu. Neno zuri la Mungu ni neno la Biblia. Na nguvu za zamani zijazo. Ni neno hajiliweke vizuri lakini anataka kusema neno la Mungu linakuja na nguvu. Na ni nguvu za tangia zamani. Zamani zijazo ni milele. Kwamba ule umuhimu wa milele na hukumu zinazokuja huko mbele na nini unazijua, alafu huzifanyii kazi, alafu siku zikikukuta utajiteteaje? Uweze kusema nilikuwa sijui, anaomba hapana. Wakati unapelekwa injili fulani fulani na hilo somo litakuwepo leo nitaligusa. Watu wataletewa video. Kwamba okay, Bwana nisamee, siku naletewa huyu fulani sasa alikuja kwako nyumbani, alikuja na Biblia. Ulipokea. Siku umekaa kwenye TV injili ya wokovu unaiona kwenye nani? Unairuka kwenye mtu anairusha kwenye Facebook, una tu unairuka unatafuta waliovaa uchi. Huku si hapa toa maelezo. Uwezo kujitetea. Ndicho anasema. Anasema na kulionja neno la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Wakianguka au anasema wakaanguka baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya tena wakatubu. Anasema hakuna nafasi nyingine ya kutubu. Kwa sababu toba ya kwanza ni ile ya kwanza kuacha kuamini uongo ambayo tumeiona mwanzo. Anasema hiyo lazima tuiache, twende kwenye kukulia wokovu. Anasema sasa kama ile toba haikukuletea wokovu, haikukuletea ukuaji, huna nafasi tena ya kutoka kwa sababu ulishapewa ikakushinda. Hivi wewe niulize, mtu akimali akaenda akafundishwa akasoma mpaka la saba, akatoka bila kusoma mpaka la saba. Ukimrudisha la kwanza mpaka la saba atajua kusoma? Tukubaliane. Tunatoa mifano halisi ya dunia. Umemuingiza la kwanza, ameenda labda na miaka 7. Ameenda amemaliza na miaka yake 14. Hajui kusoma na kuandika. Unasema ngoja tumpe nafasi nyingine. Anza la kwanza mpaka la saba atoke na miaka 21. Atatoka ameshajua kusoma. Mwambie nafasi ilishapotea. Ndio mfano anaotoa. Yesu alikuwa na tabia kutoa kufundisha kwa mifano, na sisi katufundisha watumishi wake tufundishe kwa mfano. Ukishindwa kuelewa Biblia, lijue hili la shule. Tusonge mbele. Anasema wakianguka baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya tena wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Ni lugha iliyotumika lakini maana yake halisi ni kisaya kusema kwamba mwana wa Mungu alishakufa, ndiyo ilikuwa inawapa toba. Sasa mwana wa Mungu hawezi kafa mara ya pili ili kusudi wapate toba tena, kwa sababu nafasi imeshapita. Ule mwanya haupo tena. Ndicho anachotaka kusema. Na mara nyingi wanadamu tunapopewa nafasi ya Mungu Na ndicho walichokosea Wayahudi. Nina mambo mengi ya kusema ndugu zangu, ni sina muda, lakini na mjue tu nina mambo. Ndio maana nakimbizana, nakuwa na kama nang'ata maneno. Kwa sababu nataka mambo yote kila neno tulifafanue. Kwa sababu shetani raha yake ni pale ambapo kunapobaki giza. Kuna vitu havieleweki, anatumia nafasi hiyo. Na ndicho wanachotumia walimu wahubiri wa uongo. Wanatumia umbumbumbu wa neno la Mungu wa wafuasi wao kuwadanganya. Kuwadanganya. Kwa hiyo ndio sababu tunataka kila kitu tukiguse kwa kadri inapowezekana. Hatuwezi of course kila kitu. Lakini nafasi ipo na kesho ipo na usiku na kesho na Jumapili na nini lakini yale machache tunayopata kwa kadri inawezekana tuyathibitishe na tuyakamilishe. Kwa hiyo anasema haiwezekani kufanya tena. Wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Sema mponya kwamba haiwezekani akafa mara ya pili, kwanza wanamletea na aibu. Unajua kwenye kitabu hiki cha Waebrania mlango wa 11 unasema akina Ibrahimu, ngoja nikuombee na wewe namna. Nakuombea wewe Ibrahimu wa leo. Akina Ibrahimu Biblia inasema ni wale wa Kristo ambao by that time jina la Ukristo lilikuwa halipo, lakini wale wateule wa Mungu ndio wa Kristo ambao Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao, hafedheheshwi nao. Mtoto unayenisikiliza wewe, mkubwa, mimi na wewe wote na wengine mnaotufuatilia, tujifunze kuwa sio kwamba ni nyepesi. Ngoja niwaambie ukweli kabisa. Sio kwamba mambo ninayofundisha ni mambo mepesi. Hata mimi hayaniwi mepesi kabisa. Hata Paulo anawaambia, anasema jamani, pamoja kwamba mnaona ninavyowafundisha kila siku na nini, anasema nakufa kila siku. Sio mtu imara kweli kweli, mtu kufa kufa. Na mimi ninachowaambia ni kwamba tusiwe wale wa Kristo wenye kumfedhehesha Kristo. Kwa mfano Daudi alipofanya lile kosa mnalikumbuka la kumuua Uria na kumtoa mke wake katika ushenzi mkubwa sana. Nathani nabii alikuja kumwambia, nasema kwa kweli umewapa adui za Mungu sehemu ya kumtukania. Yaani Mungu alikuwa ni kama Ayubu. Yaani anajinadi, anasema okay, si mmenikataa, lakini kuna mtumishi wangu Daudi hapo, unamuona imani yake imetimia. Ni mfano ni Daudi, alafu yule aliyekuwa mfano akaenda kafanya upuuzi mkubwa kabisa. Hayo ndio tunayoyafanya sisi wa Kristo. Sisi kina baba wa Kristo, sisi kina mama wa Kristo, watoto wa Kristo, tunalitukanisha jina la Yesu Kristo. Biblia inasema jina la Mungu linatukanwa kila siku kwa ajili yetu. Je, ni mambo rahisi? Hapana. Mimi naye kuhubiri haliniwi rahisi, lakini inaanza na kulielewa na kuliamini, alafu pole pole ndo unaanza kuliweka kwenye vitendo, na wakati mwingine unadondoka, unasimama tena, unaanguka, unasimama. Anasema mcha Mungu wa Mungu, mlango wa 17 kitabu cha Mithali, anasema huanguka mara saba na kusimama zote. Lakini kule kuanguka sio sifa za Mungu, lakini angalau kuna kusimama sasa. Wewe Ukristo leo hii umeanguka chini na hali yake ni mbaya kuliko usio Kristo. Mimi juzi juzi nimeenda kwenye hapa katikati nimeenda kwenye misiba ya Wakristo inayohusiana na mauaji kwenye ndoa. Sikwenda kwa wapagani, sikuwa nilizozishuhudia ni kama mbili au tatu na nyingine nilizosikia katika kipindi kifupi, akizidi mwezi mmoja na nusu. Sio tukio la matukio ya kawaida, lakini mengi yanafanyika ndani yalikuwa yanaagiwa ndani ya mikanisa yao. Huyo hayaagiwi kwenye upagani moja kwa moja. Ukiangalia ni kumfedhehesha Kristo. Ni kumfedhehesha. Hivi umbea na uchonganishi unapokuwa katikati ya Wakristo tena wa mahali pamoja, kanisa moja. Ni fedheha. Mtu wa nje atajifunza nini? Hebu wewe ulize, wale mabinti wanaotembea wamevaa viskini tight na vinguo vya aibu, anaweza kumfundisha vipi binti wa Kiislamu kwamba njoo kwa Yesu? Atakuja.
Afanane naye, atembee maungo yake yako nje. Uko ndo kumfedhesha Kristo. Ndio sio? Ndio kulitukana jina lake. Biblia inasema. Anaendelea anasema mstari wa 7 anasema anatoa mfano sasa. Anatoa mfano na yeye anatoka kusema uhalisia wa mambo, anatoa mfano kusudi lieleweke zaidi. Mstari wa 7 anasema maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hawa ambao kwa ajili yao yanalimwa hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali mstari wa 8, bali ikitokea miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Anasema kuna mvua inanyesha mfano, alafu tutaweka kwenye uhali. Mvua inanyesha. Ikinyesha inanyeshea mazao, mboga, nini. Yale mazao yakistawi yanazalisha baraka, chakula, watu wanakula wanashiba. Lakini anasema vile vile ikitokea badala ya kuanguka kwenye mbegu nzuri yakaanguka kwenye miiba, ile miiba naye itastawi. Ikistawi inazaa magugu, inazaa miiba, inazaa vitu vinavyoua. Anasema sasa matokeo yake sio kwamba watu watabarikiwa, matokeo yake zile yale manini mamiiba yale itabidi yakatwe yakachomwe moto. Mfano wake ndio huo kwamba watu wameonja kipawa cha Mungu na nguvu za zamani zijazo na ushirika wa Roho Mtakatifu, wako kwenye makanisa, wana Biblia, alafu wanatoka wanazalisha ukahaba, wanazalisha uvauchi, wanazalisha wachungaji wanawake ambao ni kinyume na Biblia. Makanisa yanazaliwa kila siku. Utamfundisha nini shehe? Shehe hata simama ukamhubiri ukiwa mwanamke. Haipo. Huwezi kumbadilisha. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anasema mvua zimenyesha. Baraka zimekuja. Neno la Mungu limekuja. Nguvu za Roho Mtakatifu zimekuja, lakini badala ya kuzalisha vitu vizuri inazalisha vitu vibaya. Matokeo yake sasa vile vibaya hutavikumbatia, inabidi ukavichome, la sivyo vitakuletea madhara. Anasema na hawa Kristo ambao wamenyeshewa neno, wameambiwa kweli, wamefanya nini, badala ya kuzaa kumjua Mungu, kuzaa upendo, kuzaa wokovu, kuzaa mbegu nzuri, wanazaa yale yote tulikuwa tunasema. Wanazaa tamaa. Leo hii hakuna kitu kubwa sana kimejaa kama tamaa. Miongoni mwa vitu vinavyochana familia ni tamaa ndani ya familia. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Mpaka mtu anaenda kukopa, mpaka wengine anajiua ili kusudi aweze. Huwezi kumaliza vitu vyoko kwenye dunia leo. Hii dunia inazalisha vitu vingi sana. Chukua vile vinavyo, kama ni nguo huwezi kuvaa nguo zote zilizotoka, hutaziweza. Inakuhakikishia unaweza kukuta kila mwezi kunatoka mtindo wa nguo. Hivi unaweza ukavaa nguo kila mwezi, utaweza kweli? Lakini Wakristo wanakimbizana na hizo. Nicho wanachozaa. Hawazai kusoma Biblia. Hawazai kulea watoto, watoto wao wanajifunza ushoga, watoto na kadhalika. Nani amesikia hamani? Nilikuwa nitoe mifano ya maeneo mengi, nina sura nyingi kabisa. Lakini naomba niziache. So, Mkristo wakati mwingine ukimpa mistari mingi badala ya kumuelewesha ndio unakuwa unamchanganya. Anahitaji angalau umtafunie tafunie kwa mdomo wako kidogo na anaondoka na uelewa. Nitaka kuweka ngoja na mimi mistari nilikuwa nimeshaandaa. Zaburi ya 89, Mathayo 26, Mathayo 12, Ibrania 12, Yohana 9, Luka 2, Ibrania 6, Mathayo 7, mambo ya manabii wa uongo. Mtawatambua kwa matunda yao. Yaani nikaona hayo yote nikaingiza tuchanganya. Yaani ache. Yaani ache yale tuliyoelewa, tumeelewa. Yale tusiyoelewa basi neema ya Mungu itakuja wakati mwingine tutajua. Na mimi sio mepesi kwangu, mlielewe hivyo. Hoja ya tatu inasema thawabu za kumtumikia Kristo. Jamani, kumtumikia Kristo sio kazi rahisi. Kuna nira ya kubeba, kuna ngoja niulize swali kidogo kabla tuende kwenye hoja. Nani watumishi wa Kristo mnaowajua au wa Mungu kwenye Biblia? Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Yohana Mbatizaji, Paulo, Petro, Kristo mwenyewe kwa mtumishi wa babake, si ndio? Ndio. Ibrahim, Daudi, Daniel na hao wote, si ndio, kina Isaya. Nani anahisi kwa jinsi mlivyosoma soma Biblia kwamba maisha yao yalikuwa maisha mepesi sana, wamekuwa watumishi wa Mungu basi ni watu ambao wanaenda wanapanda ma VX? Okay, unaweza kusema VX zilikuwa hazijakuwepo, lakini mfano wa VX nyakati zao walikuwa ni watu ambao hawalali vizuri. Paulo akikwambia kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 11 maisha aliyoyapitia, anakuambia yani hata nyumbani kwenyewe sifiki. Niko njiani. Mliona hata kwenye movie, japo movie nyingine sio za kweli. Hamuoni Kristo akiwa ametulia. Ndio anasema mwalimu mimi nitakufuata mpaka popote unapoenda. Akasema huna pa kunifuata ndugu yangu. Tutakuwa tu njiani tunasafiri. Hatuna pa kulala. Hatuna pa kulaza kichwa. Bora hata mbweha na ndege wanaviota na mbweha wana mapango. Sisi hatuna. Yaani sisi ni watu wa kutembea tu na kuhangaika. Of course Mungu hajatuitia mahangaiko, lakini in short maisha ya Mkristo wa kweli sio maisha ya lele mama na kwenda kuenjoy kwa Yesu tambalale, kwa Yesu tamba. Hamna. Ile ni Ukristo feki. Elewe hilo. Kwa hiyo Mungu anasema kwa sababu kuna kazi na iliyopo, kuna utumishi, kuna jasho fulani fulani. Hata dunia ina utumishi unachosha. Wewe muulize Kalumanzira kazi yake anapomtumikia shetani. Uniambie kama analala vizuri. Unaweza kumsikia hata saa unaona wewe umefika katikati huko unaingia zamu ya pili ya usingizi, unamsikia ndo ameanza kupiga ngoma. Dun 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 dun. Usingizi ataupata saa ngapi? Na yeye anateseka. Mungu anasema pana, huko wanajuana. Mimi naongelea na watumishi wangu. Ule mzigo mdogo ambao ninawabebesha, ile nira ndogo, jitusheni nira yangu mkanifate mje kwangu. Anasema ile nayo nitawapa thawabu. Nitawapa thawabu hapa ulimwenguni na huko kwenye ulimwengu ule ujao. Dunia mpya na mbingu mpya. Mungu anasema hizo nazo ana thawabu. Mungu sio dhalimu, anasema yani hawezi akakutumikisha bure. Wewe mwambie Mungu hata kama kutumikisha bure, huwezi kusoma Biblia bure, huwezi ukaja kanisani bure, hapana, lazima kuna kitu atakutendea tena kikubwa hakilingani na mshahara halisi Mungu atakao ulipe. Ndicho anachotuambia. Mstari wa 10 na mstari wa 9. Sasa hapa niende haraka. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi. Anasema kwamba pamoja kwamba nimejaribu kuambia, kuwashutumu na kuonyesha kwamba hamkui, mko watoto, lakini kuna vitu mmemfanyia Mungu. Niwaambia hata ninyi hapa hata sisi kuna vitu mmemfanyia Mungu. Sio vikubwa lakini vinastahili thawabu. Na ipo. Ipo. Anasema tunayo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Hapa akatumia neno ni mstari wa 9, amesema yaliyo na wokovu. Nashindwa kuelewa kwamba aliamua kutafsiri hivyo. Lakini ukienda kwenye King James hajasema yenye kuambatana na wokovu. Anakuambia wokovu wenu na kazi yenu ya utumishi ule, kuna vitu vinaambatana nayo. Yaani haiji tupu. Kuna vitu vizuri vinakuja nayo. Jamani, kuna kuja ulinzi wa Mungu dhidi ya magonjwa, dhidi ya kansa, dhidi ya visukari. Kuna kuja usingizi mzuri. Kuna kuja ulinzi wa Mungu katika mambo mbalimbali ya kuepusha na misiba ya hatari na mambo mengine. Okay, kuna misiba Mungu hawezi kukuepusha kila msiba. Kuna msiba wa mtu wa miaka 90 100. Huwezi kuukataa sana. Sasa ataishi milele. Anatuepusha na mambo. Anasema mambo yenye kuambatana na wokovu. Na anayataja. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Mwambie kama kuna kazi ndogo yote unamfanyia Mungu wako. Hata tu kuenda kanisani ukakaa ukasikiliza, ukayaamini, ukakiri, ukasema amina, ukakubaliana na ukarudi ukasoma Biblia, anasema Mungu si dhalimu, lazima hiyo kazi ailipe. Sasa ana cha kulipa. Biblia inasema Mungu wetu ni tajiri, ana ng'ombe 1000 juu ya vilima vyake. Ni kitabu cha Zaburi. Na pendo lile anasema haisahau kazi yenu, na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake. Anasema ile kazi ya upendo mliofanya. Ule kule kuwajali wengine, kule kuwahurumia wengine, kuwafanyia neema, kule kuwapa watu haka kadogo ambako labda Kule hata kuvua nguo yako ambayo ulikuwa unaipenda penda lakini imeanza kuchoka ukampa ambaye hana. So Yesu alimwambia akasema, Yohana Mbatizaji anasema, wakamuuliza tufanyeje ili kusudi angalau tupite kwenye njia sahihi. Sema aliye na mavazi mawili ampe moja. Kama unazo tatu, moja imeanza kuchoka choka ichukue. Niko najifunza hili somo. Nimeifanya fanya lakini nataka kulizidisha zaidi. Anasema hiyo nayo nitawapa. Ndio upendo. Hata anasema maana Mungu si dhalimu. Mstari wa nimerudi nyuma lakini ngoja niende. Maana Mungu si dhalimu, mstari wa 10. Si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake. Anasema hayo mnayafanya kwa sababu ni watu wa Yesu Kristo. Hamyafanyi tu kwa ajili ya unajua kuna watu wanafanya upendo na wema kwa ajili ya sifa zao wenyewe. Nionekane mimi ni wanaita philanthropists, watu watoaji. Na kadhalika. Ni kwa ajili tu ya kutafuta sifa. Ndio hao kina Bill Gates wale. Bill Gates zile hela zote anazotoa sio kwamba ni kwa upendo. Ni kutafuta sifa zake. So ni Freemason yule. Anasema kwa kuwa mmewahudumia watakatifu. Unaona? Anasema mkiwahudumia watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sio hawa manabii wa uongo ndio wanajiitaka watumishi wa Mungu. Wale ni watumishi wa shetani. Ni watu wanao muamini Yesu Kristo na kuenenda katika na wakati mwingine kufanya kazi zake tena nje ya kamera bila kujulikana. Hata kazi tu ya kusafisha kanisa kama hii ni utumishi wa Mungu. Hata kubeba viti. Hata kusafisha meza kama hii. Hata kuhubiri kama watumishi watakatifu. Na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia. Anasema ile kazi mnakayoiweka kwa ajili ya utumishi wa Mungu, Mungu sio dhalimu, lazima atailipa. Ni vitu vinavyoambatana na wokovu. Yaani kitu cha kwanza kinachoambatana na wokovu ni nini? Ni thawabu ya kazi ya Mungu kwenye inayotokea kwenye ule wokovu. Wokovu hauji naked hivi hivi, hauji uchi uchi, unakuja umefunikwa na thawabu za Mungu na ulinzi dhidi ya magonjwa na baraka za Mungu. Je, ni zile zinazotangazwa makanisani, zile zinazotangazwa kifeki feki, sio za namna hiyo. Mstari wa 11 anasema nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Anasema hii kazi yenu iende mpaka mwisho. Isiwe ni kazi ya msimu. Kristo wa msimu na muudhi Mungu sana. Nisikilize Mkristo wewe. Unakuta mtu ni moto leo na kesho na nini, anaanzisha na kapeji ka Instagram na nini, anarusha rusha masi. Baada ya hapo anaanza kurusha mipira. Ameshaacha msimu mmoja tu wa mvua. Na urefu wa mti huu. Nikumbuka. Anasema ili msiwe wavivu. Mungu anasema hataki wavivu. Miongoni mwa watu wavivu, kuna mtu alipewa talanta akaenda kwa uvivu wake, akaenda na ujinga. Akaenda kaifukia. Huo ni uvivu. Alichokipata sio kizuri. Nenda kasome Mathayo 25. Ili msiwe wavivu. Maana yake tusiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Anasema kuna kudhirithi ama imani, ahadi. Ahadi za Mungu ni kubwa. Nani ambaye hana ahadi za Yesu Kristo? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 anasema jicho na moyo havijawahi kujua au kufahamu au vyote vile. Nimetumia tu maneno yangu lakini ndio hoja hiyo. Mambo ambayo Mungu ameyawekea wale wamuaminio, wao wamchao. Anamwambia kule mbinguni mtu akipata ka gramu kamoja tu akapata kacheni ka gold analinga nako mwaka mzima. Ndio sio? Ile gold original. Inasema kule mbinguni kuna dhahabu ya mbinguni ambayo sio ya duniani. Ina hizo ni thawabu za baadaye. Kuna za duniani. Anamwambia ile inang'aa kuliko kioo. Ndio watu wanaenda mbinguni, watakaoenda mbinguni watakao kuwa wanakanyaga juu ya hiyo dhahabu. Ambayo kale ka kipande tu kamoja tena ambayo haijasafishwa. Ukikapata unalingana nako. Hii ni unajua hii ni nini? Hii ni original gold. Mbinguni ni ya kukanyaga. Anaendelea anasema hata hizo wanakudhiri. Lakini ndani yake kuna neno gani? Uvumilivu. Amesemaje? Hao wadhirishiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Lazima imani ihusike na uvumilivu. Hizo ni tabia kubwa za Mkristo. Ngoja nikwambie, Mkristo lazima saa yako 24 kutoa ya kusinzia.
Lazima yawe ndani yake na kitu kinaitwa imani katika Mungu, katika Yesu Kristo na uvumilivu kila dakika. Kwa sababu makwazo yatakuja mengi kila dakika. Mtu anaweza kukukwaza hata kwa maneno mawili matatu. Mtu hata anaweza kukukwaza kwa salamu tu. Yaani badala ya kukusalimia ukasikia vizuri, ukasikia amekukwaza. Ile salamu. Ah, ipo haipo. Lakini tunahitaji uvumilivu. Ndio nao tufikisha kwenye zile ahadi. Mungu hakulipii hapa hapo. Ni sawa na mshahara. Mshahara hauji ukaanza siku ya kwanza papa anasema chukua hela yako. Ah ah. Unapiga unaenda. Unaweza hata ukakopa nauli. Mpaka mshahara unakuja mwezi umepita. Unasema asante Yesu. Nahitaji uvumilivu. Kuna watu wengine wanakopea mshahara wanashindwa kuvumilia. Mshahara unakuja kutoka tayari ashaukopea wote ashaula. Hana faida. Vumilia. Kwani usipokula samaki, kama huna uwezo wa kula samaki utakufa? Anaendelea anasema kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, mstari wa 13. Kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake akisema hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Mstari wa 15 anasema na hivyo kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Hata mfano wa Ibrahimu anasema Ibrahimu alipata zile ahadi, akajawa na imani, akajawa na uvumilivu, akaziona zile ahadi. Yesu mwenyewe anasema Kristo Ibrahim aliona siku yake. Hatujui alikutania wapi lakini ni watu wa huko juu mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema Ibrahim anawapokea wanaotoka duniani. Maana kwa vyote vile alishapata na cheo huko. Mstari wa 16 anasema maana wanadamu, unaona mfano wa Ibrahim, nahitaji ufafanuzi zaidi au naeleweka hapo? Mstari wa 16 anasema maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Anasema hizi habari za Mungu na ahadi zake hazikuja hivi hivi kwa kuhubiri maneno maneno, hapana. Mungu aliziapa. Na alimwapia Ibrahimu, akamwapia na wazao wake kwa jinsi ya roho, mimi na wewe. Anasema wewe jiulize Mungu alifanya kitu kwa kukiapia. Maana ni kitu anataka kukithibitisha kabisa. By the way, Mungu anatutaka tusiape. Kwa sababu anajua sisi hatutatimiza. Mungu akiapa haina shida kwa sababu anatimiza. Sisi hatutimizi. Usidanganyike uwezo ukaapa ukatimiza. Na Yesu alishakataa. Mstari wa 17 anasema katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha ahadi zaidi wairithio ile ahadi jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika. Anasema Mungu akishatoa ahadi au akishatoa kauli hataibadilisha. Mungu anaweza kubadilisha hasa vitu vibaya. Kwa mfano anaweza kubadilisha kifo cha mtu kama cha Ezekia, alikuwa afe mwaka ule, Mungu akabadilisha akasema hapana, na kuongezea miaka 15. Utakuwa umeshazeeka kabisa. Alitia kiapo katikati. Mungu anasema mpaka ilibidi atie na kiapo. Kwa sababu alikuwa anaona wanadamu hatuamini amini. Alitia kiapo katikati. Katikati. Anasema mstari kuna ili kwa vitu viwili visiweza kubadilika ambavyo katika hiyo Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo ndio cha kwanza. Tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Anasema ni matumaini vitu vya baadaye ambavyo hatujaviona lakini tunapokea kwa jinsi ya imani, na kwa sababu aliyevitoa ni Mungu na ameapa hawezi kubadilika. Anasema mstari wa 20, tulio nayo kama nanga ya roho. Nanga ni kitu thabiti. Na meli inapotia nanga maana yake inasimama, haichechezi juu ya maji tena. Yeye anasema yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia kwenye kiti cha enzi cha Mungu, alimo ingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Yesu Kristo ndiye alitangulia kuzipata zile ahadi na sisi tunazipokea kupitia kwake. Amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Habari za Melkisedeki tutaziona wiki ijayo, lakini anatuambia kwamba hizi ahadi anazotupa hatupi sisi peke yake. Anatupa pamoja na mwanae ambayo ndiyo hasa muhuri wa urithi wetu, kwamba kama Yesu Kristo anazo na sisi tunazo. Kwa sababu tunahesabiwa wana kupitia kwa Yesu Kristo. Basi tutakuwa tumeishia hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumeishia hapa mlango wa 6. Baba, tunasema asante kwa neno hili. Asante kwa kazi ya mikono yako. Jina lako litukuzwe Baba. Tunasema kushukuru yote. Amina.